KASACO TV, we make it happen.
Idadi kubwa ya watoto wananipita, hii hapa ni wanashangilia. Sijui kama ni ushindi, sijui ni nini, lakini ni wanashangilia kumwona msanii Nyago na FollowBugati wamekutana eneo moja ambayo wamefanya ngoma moja by the way. Kila mmoja anajaribu kujitetea kwa upande wake kwamba hajapenda kufanya nyimbo na mwenzake. Nataka kujua kwamba nini kinaendelea hapa, lakini nakosa nafasi kutokana na wingi wa watu. Hii ni location ya kwanza ambayo imewahi kutokea, imekusanya watu wengi sana, alafu isitoshe ni watoto. Matukio ya kupoteza watoto ni mengi sana ambayo yanatarajiwa kutangazwa kwa siku ya leo. Sema tumuombe Mungu tu atutangulie katika kila ambacho kinafanyika hapa, kusikuwe kuna mushkil wa aina yoyote. Twende nikuoneshe nini ambacho kinaendelea hapa. Maelekezo fulani VA alafu ni rula yapo kwenye script. Official Roy Kana _255 na jina langu. Maji yameloana. Twenzetu. Oya. Oya. Oya, hebu pisha basi kwanza. Unaenda wapi?
Sasa watoto wote tusambue uwanja, watoto wote tusambue uwanja, sio?
Twenzetu. Oya. Oya, nakwaje?
Safi kiongozi.
Kama umepoa sana.
Namshukuru. Ah, mimi nipo bro.
Ulikuwa unaniambia kuhusiana na hii collab. Hem, nielekeze basi imekaaje?
Ah, sio watu wa mbele bro.
Yeah.
Alafu mimi nilikuwa sijui bro.
Eh.
Yaani nimeitwa tu, njoo studio bro, nataka kufanya collab na msanii wangu. Eh bwana, nikamwambia bro, nataka ngapi hapo?
Eh.
Kwani ni shilingi ngapi? Nikampiga kitu changu.
Eh.
Nikaenda studio nikaingiza kazi.
Eh.
Baada ya muda nasikia Alexa ananipigia simu eti mbona Nyago anaingiza sauti nayo yumo ndani? Nikasema sijui kumpigia jamaa eti ndio hivyo bwana, eti ameingia. Ah, nikasema bro, mbona umeboa eti nisaidie. Sasa niongezee hela bro, maana kuimba naye mimi sitakaji.
Eh.
Kama maana sasa iunganishwe hivyo basi tukafanya. Yaani watu wa Marekani ndio wamekutunganisha hivyo blaza.
Kwa hivyo mlikutana studio.
Ah, mimi niimba kivya kwangu na akakuja kivya kwake. Yaani kila mtu anataka kuingiza sauti kwa muda wake. Yeah.
So it mean ulikuwa hujui hata kama unaenda kufanya na nani, lakini the way ume deliver ujumbe ni kama mnachanana hivi.
Ya baada mimi nataka kuingiza sauti.
Eh.
Na nikakuta mimi kwenda round ya pili, kwa naye ashaingiza sema kumbe ndio ipo hivi. Na mimi nikaenda kuuliza na mimi nikachana bro.
Okay.
Mwanzo kwa mtu ananitukana afu nimkalie kimya bro, mimi namchania. Na mimi nikamchania bro.
Au sio?
Yeah.
Hem, tuongee outfit yako kwanza ya leo. Hichi kidude unaona kuna vitu fulani vya baridi sana vinataka ubaridi fulani hivi ukivivaa. Bei gani vinaenda hivi?
Ndio bro. Blaza mimi sifichagi. Hii hapa mkufu wa msalaba bro, yani ni blaza anatoka Marekani ndo aliletaga. Kwa hiyo sijui ndio sasa nikajua ni ngapi.
Bei mbaya sana. Vitu vya kina Rick Ross.
Blaza ndo ameniletea. Sasa sikujua kama ni ngapi wala nani hapa. Lakini haka kawaida hapa ni hii hapa ilikuwa 25 na kidani chake kimebakia na sasa nikakileta.
Kuna hii hapa gold. Eh.
25 chukua yenyewe. Yeah.
Safi. Ulikuwa location kabla ya Nyago ajaje ili uangalie aina gani ya mavazi ambayo unatakiwa kuyavaa?
Hapa yani bro mimi nimekuja tu. Yaani nilivyoamka ndo nimekuja hivi. Nimevaa nguo kama hizo na hasa ndio niongeze cheni na raba nikachomoka zangu. Yeah.
Safi. Hii collab inaongea nini kwanza kwenye kiwanda cha burudani ya muziki wa hapa nyumbani?
Iki kuanda na tuseme ni kama kazi ilitaka kuzungumzia. Yaani mimi tuseme tulikuwa tunaoneshana. Wewe unanishinda na wewe unishindi, mimi najua na tena zaidi yako. Kwa tunaoneshana ndio muonesha kama mimi ni mkubwa zaidi yake. Nikawa nataka kuonesha ukubwa kwangu na wakati najua mimi ni mkubwa kwake. Yeah.
Safi. Kwa hiyo hii tuichukulieje? Tuichukulie kama ni nafasi ya kurudisha muziki ambao ulikuwa umepotea hapa nyumbani au ni nafasi tena ya kuendeleza bifu ambayo ilikuwa inaendelea baina ya Nyago na Follow?
Bro, beef hiyo lazima itakuwepo blaza. Mimi siwezi kuwa na urafiki naye hata kuwe nini blaza. Siwezi kuweka urafiki naye hata saa moja. Maana mimi bro, haiwezi katokea mimi kuwa rafiki yake. Yeah. Nadhani kitu yani alitengeneza mbinu, alitaka kupeleka tu muziki wa hapa uende kwa sababu piga sawa kikusanisha Nyago na Follow muziki utakuwa kubwa na itaenda viral. Kaona baada ya kukutanisha hamna shida, alitaka kukuza kipa, alitaka kukuza tena wasanii wa hapa. Hamna shida tumefanya, ndo kama hivyo blaza.
Okay, safi.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni nafasi ya kukuza tena muziki ambao ulikuwa umepotea kwa hapa nyumbani.
Na imani bro. Na imani itakuwa ni hivyo.
Safi. Sema Follow kidesign kama unatufokea hivi. Mbona kama Nyago yani aonekane ni mdogo kwako afu wewe unaonekana ni mkubwa kwake?
Bro, mimi ni mkubwa sana. Mimi kwanza mimi ni mrefu bro. Mimi ni mkubwa kwake sababu yeye yupo humu, mimi nipo hapa.
Eh.
Kwa hiyo tushakuwa tofauti. Mimi ni mkubwa kwake kiumri.
Eh.
Ya mimi ni mkubwa.
Eh. Wewe ni mkubwa kwake.
Lakini kwa miaka ananishinda.
Okay.
Lakini wao sisi tumepewa mili mizuri, mimi ni mkubwa.
Safi.
Yeah.
Sikupingi. Tunamalizaje mwaka sasa? Tunategemea hii collab ndio ya kumaliza nayo mwaka au kuna vyombo vingine ambavyo inabidi tuviachie ili kumaliza mwaka?
Ah, mimi kwa kazi bro, mimi siwezi kaachia kazi nyingine, nitaiacha tu iende. Nikifungua nafungua na vingine. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie mwaka kesho kupata ngoma nyingine kutoka kwa Follow.
Kutoka kwa Follow kabisa. Hiyo ni halali yangu bro.
Mimi sikupingi.
Yeah.
Safi. Kama una chochote na I think huo ndio muda wenyewe.
Mimi nitaambia mimi ndo FollowBugati Kapul Mate Te Kiboko Big Daddy CEO from Bana Ponga Family. Sina mengi ya kuongea, nipo location nafanya kazi.
Yeah.
Nikimaliza kazi tutaongea vingi tu. Yeah.
Safi. Nataka tumalize na swali moja la kizushi.
Aha.
Tayari. Ni dalili zipi ambazo akizionyesha dem kwamba ameshakuja ghetto? Ni dalili gani ambazo akizionyesha wewe binafsi hata kumgonga uwezi yani?
Bro, yani mimi nikimuona kwanza na nywele bro, mimi siwezi nikagonga. Basi pendagia na kiona nywele bro.
Naitwa official Roykan_255. Maji yamelowana. Hebu tazama umati sasa. Huu ni umati unamfuata Follow sasa jamani. Oya, usalama ni sifuri sana kwa hapa. Ngome. Maji yamelowana.
KASACO TV, we make it happen.